Watu wengi wamekata tamaa. Watu wengi wamepoteza tumaini. Watu wengi wamefika mahali hawaelewi ni nini wafanye. Wengine wanatamani kuacha ndoa, wengine wanatamani kuacha kazi, mwingine anatamani kufunga biashara, na mwingine ameshakimbia hadi familia yake kwa sababu ya kukata tamaa. Na ndipo nikasikia ndani yangu ya kwamba leo tuombe maombi ya kupinga roho ya kukata tamaa. Andika kichwa cha somo kinachosema kupinga roho ya kukata tamaa. Inaweza kuwa sio somo geni kwa mwingine, lakini pia kwa mwingine ni somo geni. Lakini kile ninachojua, neno lolote ambalo Mungu analiruhusu basi linakuwa limebeba kusudi juu ya mtu mmoja. Haijalishi ni mara yako ya kwanza kusikia ama ni mara ya pili au ya tatu au ya nne unasikia maombi ya design hii, basi ikiwa tu Mungu anaruhusu usikie, ana mpango na wewe, ama ana mpango na jirani yako, ama ana mpango na familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Kaa vizuri, sikiliza vizuri, ili kile ambacho Mungu anakitaka kwako ama anataka kukifanya kwako, basi aweze kukitenda sawasawa na mapenzi yake. Andika tu roho ya kupinga roho ya kukata tamaa. Kukata tamaa ni hali ambayo huwa inampata mtu pale anapofika mahali amekosa suluhisho la changamoto anazozipitia ama vitu anavyovipitia. Narudia tena, kukata tamaa ni hali ambayo huwa inampata mtu ama hali ambayo mtu anakuwa nayo baada ya kukosa suluhisho la changamoto anazozipitia. Lakini hii kukata tamaa sio hali tu, bali ni roho kamili ambayo shetani huituma kwa mtu ili kumfanya yule mtu aache kutenda mema. Narudia tena, roho ya hali ya kukata tamaa. Kukata tamaa sio hali tu, bali ni roho kamili ambayo adui huwa anaituma kwa mtu ili yule mtu aache kutenda mema. Nitakufafanulia vizuri. Mtu ana mwili, ana roho, ana nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Roho ya mtu inahitaji au chakula chake kikubwa ni imani. Narudia tena. Roho ya mtu ili ikamilishe mwili, chakula chake kikubwa ni imani. Nafsi ya mtu ili iwe na nguvu ya kukamilisha mwili, chakula chake kikubwa ni maarifa. Kwa hivyo adui anapotuma roho ya kukata tamaa ndani ya mtu, huwa anadili na roho, kumaanisha kwamba anaua imani iliyo ndani yake. Na ndio maana watu wengi ambao huwa wanakata tamaa, cha kwanza huwa wanapoteza imani juu ya Mungu. Cha kwanza wanapoteza imani juu ya kile wanachokifanya. Lakini pia nafsi ya mtu chakula chake ni maarifa. Adui anapotaka kuharibu nafsi ya mtu, na kwa sababu maarifa huwa yanapatikana kupitia akili ili kujenga nafsi, kile ambacho adui anakifanya, anakamata akili ya mtu ili ya kwamba ile akili isiwe na uwezo wa kupokea maarifa. Na kwa sababu ile akili haina uwezo wa kupokea maarifa, Mtu anakuwa hana uwezo wa kupambana kuchanganua ama kupambana kutatua changamoto anazokutana nazo. Kwa hivyo adui anapoweka roho ya kukata tamaa ndani ya mtu, anakamata roho yake ili kuharibu imani juu ya mtu, lakini anakamata akili ili aweze kukamata nafsi ya mtu, ambayo tukisema maarifa, maarifa ni ule ufahamu ama ule ujanja ujanja ama ile akili ambayo mtu anaweza kuitumia ili kuweza kuchanganua ama kutatua changamoto anazokutana nazo. Hivyo adui ili aweke roho ya kukata tamaa ndani yako, cha kwanza anaharibu moyo wako, na cha pili anaharibu nafsi yako. Wangapi tunaenda sawa? Kuna mtu anajiuliza maswali bado. Biblia inasema kwenye kitabu cha Warumi 10:17 kama sijakosea, imani chanzo chake ni kusikia. Kusikia nini? Kusikia neno la Mungu. Ili moyo wako, roho yako iwe na nguvu ya kujenga mwili, lazima usikie. Tena tu usikie neno la Mungu. Na adui anapotaka kuharibu roho yako, atataka usikie, kwa sababu imani yoyote chanzo chake ni kusikia. Kwa hiyo unaposikia vitu vibaya juu ya changamoto ulionayo ama juu ya tatizo ulilonalo, automatically moyo wako ama roho yako inaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Narudia tena, nilikwambia shetani anapoweka hii roho ya kukata tamaa ndani yako, huwa anakuzuia ama anaiweka ndani yako kwa lengo la kukuzuia wewe kutenda mema. Na ndio maana mtu anapokuwa amekata tamaa huwa anachoka. Kwa hivyo shetani huwa anaweka uchovu ndani yako. Ndio pale unajikuta umechoka kuomba, unachoka kuomba kwa sababu umeomba muda mrefu hauoni matokeo. Umechoka kuomba, umechoka kutoa sadaka, umechoka kumwabudu Mungu, umechoka kukaa kwenye ndoa. Na ndio maana, kwa sababu lengo kubwa la hii roho ndani yako ni kukuchosha, ndipo pale unajikuta kama hii roho imeingia ndani yako na inakutaka utoke kwenye ndoa, automatically inakuchosha kutenda mema juu ya mwenzako, aidha mke au mume. Wangapi tunaenda sawa? Roho ya kukata tamaa ikiwa ndani yako, unachoka kufanya vile vitu ambavyo vinasababisha baraka za Mungu zikae ndani yako. Roho ya kukata tamaa huwa ikikaa ndani yako inakufanya unachoka kutenda yale matendo yanayokufanya baraka za Mungu zidumu ama ziishi ndani yako. Na ndio maana mtu akishaingiwa na roho ya kukata tamaa anachoka kufanya kazi kwa bidii. Kama alikuwa anaamka saa 12 anajiandaa kwenda ofisini, anaanza kuamka saa 3. Anaenda muda anaojisikia. Kama alikuwa ni mtu anafunga na kuomba, yani kwa wiki hakosi siku zake 3 au 4 za kufunga na kuomba, anaanza kula zaidi ya mchwa. Kwa nini? Kwa sababu amechoka kutenda wema ambao ni kufunga na kuomba. Hiyo roho inapoingia katikati ya watumishi, inamfanya mtumishi ndani yake anajikuta anachoka kutenda matendo ambayo yanamfanya mtu awe mtumishi. Ndio pale anajikuta anaanza kuwa mlevi, na alikuwa mwombaji kanisani, anaanza kuzini ovyo, na ni mtumishi tena ni mtendakazi kanisani. Mwingine ni mwimbaji, mwingine ni mwinjilisti kabisa, anaanza kuzini. Unadhani ni yeye, kumbe ni kwa sababu hiyo roho ya kukata tamaa imeshaingia ndani yake. Na kwa sababu roho ya kukata tamaa imeshaingia ndani yake, yule mtu anaanza kuishi maisha ya kawaida ambayo hayamfurahishi Mungu. Zaidi zaidi yale maisha yanamtenga na Mungu, na kwa sababu yale maisha ambayo mtu anaishi yanamtenga na Mungu, mwisho wa siku baraka ambazo Mungu anakuwa amezikusudia kwa yule mtu hawezi kuzipokea.
Kila roho ya kukata tamaa ambayo adui aliiweka ndani yako, ili ya kwamba usiishi kwa amani, ili ya kwamba usifikie hatima yako, ili ya kwamba biashara yako isiinuke, ili ya kwamba usimtumikie Mungu kwa viwango vya juu, ili ya kwamba ndoa yako isiwe na amani, leo hiyo roho inaachia maisha yako kwa jina la Yesu.
Yes. Ndio. Aha. Amen.
Narudia, hiyo roho inaachia maisha yako kwa jina la Yesu.
Oh yes. Amen.
Hiyo roho inaachia familia yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ili baraka za Mungu ziwe kwako ama zikae ndani yako, lazima kuna vitu unatakiwa kuvifanya. Na kwa sababu kuna vitu unatakiwa kuvifanya, ndio shetani anakuzuia kufanya vile vitu ili baraka za Mungu zisikae ndani yako.
Kitabu cha Yohana sura ya 13 mstari wake wa 17. Neno la Mungu linasema, mkiyajua hayo, heri ninyi mkiyatenda.
Mkiyajua hayo, heri nyinyi mkiyatenda.
Amen.
Yaani wewe ukijua ya kwamba usipochoka kutenda mema na ukaendelea kutenda mema, ni bora kuendelea kutenda mema ili ya kwamba baraka zote ambazo Mungu amezikusudia kwa ajili yako uweze kuzipokea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna watu ni wanafunzi wamechoka kusoma. Kuna watu ni wafanyabiashara wamechoka kufanya biashara. Kuna watu ni watumishi wamechoka kumtumikia Mungu. Kuna watu ni wakulima, ili wafanikiwe lazima waende shambani, wamechoka kwenda shambani. Kuna watu ni wanandoa, ndoa zao ni ndoa za baraka sana, lakini wamechoka kukaa kwenye ndoa. Kwa sababu gani? Ziko changamoto ambazo yule mtu amekutana nazo, na kwa sababu amekutana na changamoto nyingi, moyo wake umechoka, nafsi yake imechoka, akili yake imechoka, chochote kile kimechoka. Wewe ambaye umefika hapa, Mungu anataka ujue ya kwamba moyo wako hautakiwi kuchoka kutenda mema. Ninarudia tena, roho ya kukata tamaa ikiingia ndani ya mtu, automatically mtu anaacha kutenda mema. Kinachofanya mtu aache kutenda mema ni kwa sababu yale mema yataruhusu baraka ndani yake, yale mema yatafungua baraka ndani yake, yale mema yatamfanya mtu aweze kupiga hatua. Kwa sababu hiyo, adui anaweka hiyo roho ndani yako ili akutenganishe na Mungu, na akisha kutenganisha na Mungu kwa kukufanya utende mabaya, ndipo pale ambapo maisha yako yanakuwa ni magumu zaidi ya mwanzo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ziko njia ama mambo mbalimbali ambayo adui huwa anayatumia ili hii roho ya kukata tamaa ikae ndani ya mtu. Narudia tena, yako mambo mengi sana ambayo adui huwa anayatumia ili kumwekea mtu roho ya kukata tamaa. Na jambo la kwanza ambalo shetani huwa anafanya ni kukufanya uache kumtazama Mungu na kisha uanze kulitazama tatizo unalolipitia. Na kwa sababu shetani anakufanya uache kumtazama Mungu, kile anachokifanya kwako anakuonyesha ya kwamba tatizo ulilonalo ni kubwa kuliko Mungu uliye naye. Narudia tena, wengi wanapitia hali ya kukata tamaa kwa sababu hufika mahali na kuacha kumwangalia Mungu, kuacha kumtazama Mungu aliyewaumba kwa sura na mfano wake, na kutazama tatizo. Na wakati unatazama tatizo, kwa sababu ni mission ya shetani, shetani anakuonyesha ya kwamba tatizo ulilonalo ni kubwa kuliko Mungu uliye naye. Sasa jiulize, ikiwa tatizo ulilonalo Ni kubwa kuliko Mungu uliye naye, kwa nini uko hai mpaka leo? Maana tatizo ulilonalo leo ama changamoto unayoipitia leo sio ya kwanza. Ziko nyingi ulishazipitia tangu mimba inatungwa mpaka unazaliwa, tangu ukiwa mtoto mdogo mpaka ukafika level ya shule, mpaka ukafika sekondari, mpaka umemaliza shule, mpaka umefika level ya kuingia kwenye ndoa. Ikiwa tatizo ulilonalo ni kubwa kuliko Mungu, why uko mpaka leo? Kumbe kuna wakati unapopitia changamoto, acha kuitazama hiyo changamoto, mtazame Bwana. Maana ukimtazama Bwana, yeye aliyeruhusu upitie hiyo changamoto anajua atakuvushaje. Narudia tena, unapoacha kulitazama tatizo na kumtazama Bwana, yeye aliyeruhusu upite hapo anajua utatokaje. Biblia inasema Mungu wetu ana macho saba, tena hasinzii wala halali kwa ajili yetu, anatulinda usiku na mchana. Ikiwa Mungu hasinzii wala halali kwa ajili yetu, tena ana macho saba, na hayo macho saba yote yanatutazama sisi. Tafsiri yake, hata changamoto unayoipitia anaona vile unapita, anaona vile ile changamoto inakuja kwako. Anachotaka yeye ni wewe umtazame na yeye akutazame kisha akutoe. Lakini kile adui anakifanya kwetu, anatusababisha tunaangalia tatizo, na wakati tunaangalia tatizo, adui anapata nafasi ya kutuzamisha kwenye tatizo. Leo ninasimama hapa kama mwana wa nabii.
Ndiyo.
Kila tatizo lililosimama mbele yako linakuzuia usimuone Bwana, linakufanya usimtazame Bwana.
Aha. Yes. Ndiyo.
Leo hilo tatizo linakuwa chini ya miguu yako kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Nasema linakuwa chini ya miguu yako kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Kuna mtu anajiuliza inakuwaje kuwaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi wanajua habari ya Petro? Wangapi wanajua kama Petro alitembea juu ya maji? Halo? Halo? Wangapi wanajua kama Petro alitembea juu ya maji? Soma Mathayo 14 kuanzia mstari wake wa 26 mpaka 31.
Kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 14 kuanzia mstari wa 19.
Kuanzia mstari wa 26 mpaka 31.
Okay. Neno la Mungu linasema, wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari, wakafadhaika wakisema, ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu.
Yes. Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Wakapiga yowe kwa hofu.
Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope.
Ehe. Akawaambia nini? Akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope.
Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji.
Petro akajibu nini? Akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako.
Akasema, njoo.
Akamwambiaje?
Petro akashuka chomboni,
Petro akashuka chomboni,
akaenda kwa miguu juu ya maji
akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu.
ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo
Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama.
akaogopa, akaanza kuzama.
Tulia pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Petro alimwambia Yesu, ikiwa Bwana ni wewe, niruhusu nije.
Yes.
Amen.
Amen.
Na Yesu akamwambia njoo. Ndivyo vile ambavyo wewe unaweza kuwa hapa unasema mimi siogopi, haijalishi ni nini ambacho kitakuja kwangu. Bwana alisema nisiogope kwa ajili ya yote, maana walio upande wao walio upande wangu, aliye upande wangu ana nguvu kuliko wao. Ndio majira ambao wewe unakuwa unaomba, ndio majira ambao unakuwa unasema ndani yako una nguvu, ndani yako uogopi, ndani yako unajiamini.
Yes.
Lakini wakati ambapo Mungu anaruhusu jaribu kwako, like vile ambavyo alipomwambia Petro njoo, Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Haleluya. Kwa akili ya kawaida unawezaje kutembea juu ya maji?
Amen. Haiwezekani.
Halo?
Amen.
Unawezaje kutembea juu ya maji? Lakini kwa sababu Petro alipewa ruhusa, njoo, Biblia inasema alianza kutembea. Akaanza kutembea. Alipofika mahali akautazama upepo. Tafsiri yake aliacha kumtazama Bwana aliyemuita.
Yes.
Aliacha kumtazama Mungu aliyemuita.
Ndiyo.
Na Biblia inasema ya kwamba alipoacha kumtazama Bwana alianza kuzama.
Yes.
Kilichofanya azame ni nini? Ni kwa sababu moyo wake uliingia hofu. Ni kwa sababu moyo wake, amani yake iliharibika, imani yake iliharibika.
Yes. Ndiyo.
Ni kwa sababu ndani yake alishindwa kutambua ya kwamba aliyemuita ana nguvu.
Aha.
Kwa hivyo upepo na dhoruba havina nafasi. Akaanza kuutazama upepo na mwisho wa siku akazama.
Yes.
Leo ninasimama hapa kama mwana wa nabii. Kila kinachosimama ili kukufanya usimtazame Bwana, leo kinaachia maisha yako kwa jina la Yesu.
Ndiyo. Yes. Amen.
Narudia, kinaachia maisha yako kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Kinaachia maisha yako kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Wako watu wanateswa na mahusiano, wanashindwa kuliamini neno ya kwamba Biblia inasema ya kwamba mwanamke ataachana na baba yake, ataambatana na mumewe, na wawili hao watakuwa mwili mmoja.
Yes. Yes.
Na kwa sababu anaangalia changamoto, kwa sababu anaangalia misukosuko, kwa sababu anaangalia migogoro, imefika mahali anasema ya kwamba mimi sitaolewa, sitazaa watoto, sitakaa kwenye ndoa, sitakuwa na mume, sitakuwa na mke.
Ndiyo. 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 Aha. Yes.
Leo ninasimama kama mwana wa nabii. Kila kikwazo kinasimama mbele yako ili kuzuia wewe kutimiza maandiko.
Yes. Ndiyo.
Leo hicho kikwazo kinakuachia kwa jina la Yesu. Hicho kikwazo kinakuachia kwa jina la Yesu.
Amen.
Hicho kikwazo kinakuachia kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Endelea.
Anasema akapiga yowe
Anasema nini? Akapiga yowe
akisema, Bwana niokoe.
akisema Bwana niokoe. Anasahau ya kwamba aliyekuwa amemruhusu mwanzo ni Bwana.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kwanza sababu ya yeye kupiga kelele, alikuwa anaamini kama Yesu hamuoni. Alikuwa anahisi ya kwamba Yesu hamuoni. Kumbe Yesu alikuwa anamtazama. Kumbe Yesu alikuwa anamwangalia. Na wakati Yesu anamwangalia, anamwangalia ili amsaidie.
Ndiyo.
Lakini Petro anaangalia dhoruba. Petro anaangalia upepo.
Yes.
Petro anaangalia mawimbi.
Aha.
Petro anajiangalia yeye na anasema ya kwamba mimi ni mwanadamu. Na ikiwa ni mwanadamu nitatembeaje juu ya maji?
Ndiyo.
Na ikiwa nina miguu miwili tena sielei, natembeaje juu ya maji?
Yes.
Sikia nikwambie mwana wa nabii, vile umefika kwenye hii madhabahu siku ya leo, nataka umtazame Bwana, usilitazame tatizo lako.
Ndiyo. Aha. Oh yes.
Nataka umtazame Bwana, usiwatazame marafiki zako.
Ndiyo.
Nataka umtazame Bwana, usiangalie familia yako, maana familia imekusema vibaya, familia imekutenga, familia imekunenea mabaya, familia imefunga maisha yako, lakini yuko Mungu ambaye hasinzii wala halali kwa ajili yako.
Oh yes. Yes. Ndiyo. Yes. Aha.
Yeye anakulinda usiku na mchana. Yeye anakupigania vita vyote.
Hallelujah. Oh yes.
Yeye anakushindia vita vyote. Haijalishi adui anatokea upande gani, haijalishi anatokea kaskazini, haijalishi anatokea magharibi, haijalishi anatokea kusini, haijalishi anatokea kaskazini, haijalishi anatokea chini, haijalishi anatokea juu, yeye atapigana naye na atamshinda, na wewe utafanikiwa kuzimiliki baraka zako.
Oh yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usimwangalie rafiki yako eti kwa sababu ulisoma naye hajaolewa na wewe huolewi. Halo? Halo? Usimwangalie rafiki yako eti alifanya ile biashara alafu akufanikiwa na wewe unaogopa kuifanya. Mungu alikuumba wewe kwa sura na mfano wake. Na kama Mungu alikuumba wewe kwa sura na mfano wake, baraka zote ambazo Mungu alikuachilia ni haki yako.
Ni lazima uzimiliki.
Yes.
Unapopita kwenye situation yoyote, unapopita kwenye hali yoyote, acha kuweka macho yako mbele za watu, maana watu huwa hawana msaada kwako. Wana msaada kwako wakati wewe una faida kwao. Wakati ambapo we hauna faida kwao, hawana faida kwako pia. Na ndio maana ukitaka kujua rafiki wa kweli ni wakati unapita kwenye changamoto. Wakati unapita kwenye kipindi kigumu, ndio utajua nina rafiki ama nina watu ambao wako karibu yangu ili kufanya maisha yangu yaendelee kuwa magumu. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hizo hizo aina za marafiki, kuna wale ambao ukipata shida wanapiga makofi, wanasema akome, akome, akome tena, akome tena. Na kuna wale ambao wako tayari kufunga kwa ajili yako, wako tayari kuomba kwa ajili yako, wako tayari kukesha kwa ajili yako, maana wanajua kuna wakati ukiwa kwenye changamoto hata kuomba hauwezi, wanaomba kwa ajili yako. Lakini cha kushangaza, unapopita changamoto, badala ya kuambatana na watu ambao ni wa faida kwako, unaambatana na watu ambao ni kero kwako. Na wakati mwingine wale ndo waliosababisha ushindwe kufanikiwa. Wale ndo waliosababisha yamkini upite kwenye changamoto unayopitia. Leo kila rafiki aliye karibu yako ambaye sio rafiki wa kweli, ninamtenga na wewe kwa jina la Yesu. Nasema ninamtenga na wewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Ninamtenga na simu yako kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Haleluya. Kuna mtu unapigiwa simu unaongea masaa mawili, lakini huyo unachoongea naye ama huyo unayeongea naye hakuna cha maana anachoongea zaidi ya kukupotezea muda.
Amen.
Alafu kuna yule akikupigia simu anakupa mchongo wa kazi. Alafu yule wa mchongo wa kazi haumpi time, unampa time mtu ambaye anakupigia simu, anakupa umbea wa mtaa mzima, unasema huyo ndo rafiki. Sikia nikwambie, huyo sio rafiki, ni adui aliyekuja maishani mwako ili kuharibu maisha yako pole pole. Pole pole, huku unamwangalia tena, wakati mwingine unampa na hela ya chakula. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya kukata tamaa huwa inamuingia mtu kupitia mtu kulitazama tatizo badala ya kumtazama Mungu. Muulize jirani yako, wewe unapitia tatizo gani? Je, umemtazama nani? Unamwangalia nani? Kuna mwingine anapopita changamoto anawalaumu wazazi wake. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kupiga kelele, oh, kwa sababu hamkunisomesha ndio maana mimi sasa nateseka, sina kazi. Ni kweli wazazi wako hawakukusomesha, lakini Mungu aliweka karibu na watu ambao wanaweza kukusomesha. Na Mungu alijua kabisa wazazi wako hawawezi kukusomesha, maana kwako kuna madhabahu za ukoo zinazozuia elimu. Akakutoa kwenu akakupeleka mahali ambapo wanatambua thamani yako, wanaweza kukusomesha, wanaweza kusaidia maisha yako. Badala ya kukaa unyenyekee, unaanza kuangalia wazazi, unaanza kulaumu. Bwana Yesu asifiwe. Halo? Halo? Sema mimi sitaangalia tatizo langu, nitamwangalia Bwana, maana nina uhakika Bwana atanivusha.
Maana nina uhakika Bwana atanivusha.
Maana nina uhakika jaribu nililonalo ni Mungu ameruhusu, na kama ni Mungu ameruhusu halitanimaliza.
Maana nina uhakika jaribu nililonalo ni Mungu ameruhusu. Na kama ni Mungu ameruhusu, halitanimaliza.
Nasema halitalimaliza, halitanimaliza kwa jina la Yesu.
Halitanimaliza. Halitanimaliza. Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Namba mbili. Namba mbili, kusahau matendo makuu ambayo Mungu ameyatenda kwako. Kinachofanya roho ya kukata tamaa ikae ndani yako, ama nifanye hivi, shetani ili akuingizie roho ya kukata tamaa huwa anafuta kabisa shuhuda za matendo Makuu ambayo Mungu aliyafanya kwako. Na akishafuta shuhuda za matendo makuu ambayo Mungu aliyatenda kwako, ndo pale unaona hata hilo unalopitia haliwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivi kama Mungu akupendi, angeruhusu uishi? Kama Mungu angekuwa hakupendi, angeruhusu uolewe na huyo kijana wa watu mzuri hivyo? Kama Mungu angekuwa hakupendi, angekupa baba wa kiroho ambaye yuko tayari kulala chini kwa ajili yako? Kama Mungu akupendi, angekupa hawa watoto? Bwana Yesu asifiwe. Nataka wakati ambapo unapitia changamoto, hebu kaa utafakari, ni mambo mangapi ambayo kwa akili zako usingeweza? Ni mambo mangapi ambayo Mungu alishakushindia? Je, tatizo ulilonalo leo ni la kwanza? Halo? Nakuuliza wewe unayenisikiliza na unayenitazama sahihi. Tatizo unalolipitia leo ni la kwanza? Kama sio la kwanza, nini kinakupa uhakika wa kwamba yule aliyekuvusha kile kipindi saizi atakuacha? Tunakata tamaa kwa sababu tunasahau tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Tulizaliwa na wakati tunazaliwa wako watu walikufa, wako watoto walikufa. Tunasahau ya kwamba leo unalalamika, unasema Mungu anipendi, Mungu anijali, Mungu nini, Mungu hiki, kwa sababu tu hajaruhusu uingie kwenye ndoa. Unasahau ya kwamba Mungu amekuvusha na vingi. Kama alikuvusha huko, hata sasa bado atakuvusha. Haijalishi changamoto unayoipitia inaonekana kuwa kubwa kwa kiasi gani, ikiwa tu bado tumaini lako litakuwa juu ya Mungu, Mungu atakuvusha. Kwa nini unajisahaulisha? Gusa kichwa chako hivi. Sema, akili yangu.
E akili yangu.
Weka tena kwenye moyo. Sema, moyo wangu.
E moyo wangu.
Usiyasahau mambo ambayo Mungu alikutendea.
Usiyasahau mambo ambayo Mungu amekutendea.
Usiyasahau mambo ambayo Mungu alikutendea.
Usiyasahau mambo ambayo Mungu alikutendea.
Huyo aliyekutendea hata sasa anaweza kukuvusha.
Hata sasa Anaweza kukuvusha.
Amen.
Amen.
Unasahau ya kwamba mama yako alishakupa story. Wakati wa ujauzito wako alimeza vidonge ili mimba itoke. Ikiwa ulikuwa hata hujui kuomba, hata hujui kusema, hata hujui chochote, Mungu aliruhusu dawa zikaingia na zikatoka kwa njia ya haja kubwa, wewe hujadhurika. Kwa nini uamini leo unaweza kumuita Bwana, Bwana anakuacha? Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa leo unaweza ukafunga macho hata dakika moja ukamshukuru Mungu na Mungu akakusikia, kwa nini uamini majira ambayo unaweza kusema Mungu hawezi kukusikia? Wakati mwingine Mungu anaruhusu tupitie changamoto ambazo tunaziona sisi ni changamoto, lakini kwake yeye ni darasa. Mungu anaruhusu upitie hiyo situation unayoipitia kwa sababu anajua hilo ni darasa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilikuwa nawaambia watu siku moja nikiwa gerezani, kuna muda nilikuwa nawaza hivi, Mungu, Are you serious? Kabisa, yani unaruhusu mimi niingie huko yani? Bwana Yesu asifiwe. Najiuliza Mungu, yani kivipi vipi yani? Kisha nikasikia sauti inaniambia, soma Biblia kwenye kitabu cha Ayubu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna wakati tunasomaga Biblia, tunasoma kwa sababu tu tunasoma. Lakini ikiwa unasoma kwa maagizo ya Mungu ni tofauti na ukiwa unasoma kwa sababu umejisikia kusoma. Bwana Yesu asifiwe. Nikasoma Biblia kwenye hicho kitabu cha Ayubu kuanzia sura yake ya kwanza mpaka ya mwisho. Nikaelewa kumbe mimi nafaa kupiga magoti na kumshukuru Mungu na kumwambia Mungu kusudi ulilolitaka la mimi kuingia humu ndani litimie, na usiruhusu nifike hata robo ya changamoto ambazo alizipitia Ayubu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Ayubu alipitia changamoto nyingi, aliumwa, alipitia vipindi vigumu mpaka ikafika hatua mpaka mke wake akamwambia ikiwezekana mkufuru huyo Mungu ufe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawaza, yani unajua ukifiwa na rafiki tu kuna namna unakuwa unasikia maumivu. Hebu piga picha mpaka unafikia hatua ya mtu ambaye ni mume, nyama ya nyama zako, ubavu wako, msaidizi wako, unaona kuliko uendelee kumuona ni bora afe. Ilikuwa ni kipindi kigumu cha namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema alipoteza kila kitu. Wanyama alipoteza, watoto alipoteza, fedha alipoteza, kila kitu kilipotea. Lakini katika hiyo hali Ayubu hakuacha kumwabudu Mungu. Ayubu hakuacha kumuinua Mungu. Ayubu hakuacha kuliita jina la Bwana. Why leo mimi nikate tamaa? Why leo mimi nisahau kama Mungu aliwahi kunitendea? Bwana Yesu asifiwe. Katika historia yangu ya kuzaliwa niliwahi kuambiwa mamangu alibeba mimba ya watoto mapacha. Amen. Akajifungua mtoto wa kwanza kwa njia ya kawaida. Zamani hizo sijui kama kijijini kule ultrasound zilikuwa hazipo. Baadaye anasema mbona kama nasikia bado kuna mtoto tumboni? Wanamwambia mama, mbona mtoto huyu hapa ama uone? Anasema hapana, nasikia mtoto yuko huku. Bwana Yesu asifiwe. Kweli huku na huku wakamuhamisha hospitali ya kwanza ambaye alijifungua mtoto wa kwanza ambaye alikuwa ni kurwa wangu, akapelekwa hospitali ya pili. Hospitali ya pili anafika, anapimwa, afanywa ultrasound, anagundulika na mtoto mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Akafanyiwa operation, ndio mimi nikazaliwa. Je, kama Mungu alikuwa hanipendi, sangeruhusu nifie leba? Bwana Yesu asifiwe. Kumbe haijalishi changamoto yoyote nitakayoipitia sahihi, sitakiwi kusahau kama mimi nimezaliwa kwa neema ya Mungu. Na kama nimezaliwa kwa neema ya Mungu, manake liko kusudi ambalo Mungu anataka mimi nilitimize. Bwana Yesu asifiwe. Liko kusudi ambalo Mungu anataka kulitimiza kwa watu kupitia mimi, na kwa sababu hiyo sitakiwi kukata tamaa. Ndio na mimi nakwambia wewe, haijalishi ni changamoto gani unaopitia, ikiwa tu unapumua, ikiwa tu na uwezo wa kutembea, ikiwa tu na uwezo wa kulala, ikiwa tu unaweza kusema shikamoo, ikiwa tu unaweza kusema chochote, jua bado Mungu yuko upande wako.
Yes. Ndiyo. Aha. Yes. Ndiyo. Aha.
Hata katika dakika ya mwisho bado atakuinua na kukuheshimisha tena.
Yes. Oh yes. Amen.
Haleluya. Kwa nini leo ukate tamaa? Bwana Yesu asifiwe. Mungu angekuwa hakupendi, wako makahaba wangapi barabarani? Wako walevi wangapi? Saizi ni saa 8, saa 7 na dakika 35. Kuna mtu saizi amelewa, hajielewi. Yaani sasa hivi ananena kwa lugha ya kwao.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu amelewa. Na sio kwamba anapenda, hapana, hapendi. Ni kwa sababu ya roho za kifamilia zimemfunga na hajapata mtu wa kumwambia twende kanisani ukaombewe upone. Lakini kwa nini wewe sio mlevi? Kwa nini wewe sio kahaba? Kwa nini wewe hauko kwenye hiyo hali ya kula jalalani ikiwa watu wengine wanakula jalalani? Kwa nini tatizo ulilonalo leo tena ukiwa ndani ya nyumba ya Mungu likufanye uone kama umeisha? Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, hicho unachokipitia leo ni kidogo sana mbele za Mungu. Kumbuka aliyokuvusha nyuma na uelewe hata leo atakuvusha. Narudia tena, hata leo atakuvusha. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unafanya biashara moja inakufa, unakata tamaa, unasema Mungu umeniacha, sitafanya tena biashara, mimi saizi nitakuwa tunakaa nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Historia inasema mtu aliyetengeneza hiyo taa, aliyotengeneza balbu ili itoe mwanga, alijaribu mara 999. Jaribu mara ya kwanza ikafeli, mara ya pili ikafeli, mara ya tatu, mara ya saba, mara ya 102, 200, mpaka 999, mara ya 1000 ndo taa ikawaka. Wewe umejaribu biashara mara ngapi? Halo? Halo? Umejaribu biashara mara ngapi? Kwa nini leo unavunjika moyo? Kwa nini leo shetani akukatishe tamaa? Ukiona umefanya leo imeshindikana, jua kuna kesho. Na ndio maana Mungu akuumba siku moja, aliumba siku 7 katika wiki, akaumba siku 30 au 31 katika mwezi, akaumba siku 365 na nusu au na robo katika mwaka, akimaanisha kwamba ukishindwa siku ya kwanza, jaribu siku ya pili. Ukishindwa siku ya pili, jaribu siku ya tatu. Ukishindwa siku ya tatu, jaribu mwezi ujao. Ukishindwa mwezi ujao, jaribu mwezi unaofuata. Ukishindwa mwezi unaofuata, jaribu mwakani, mpaka pale utakapofanikiwa. Mungu hafanyagi kitu unachokitaka. Nawaambiaga mara nyingi, Mungu anafanyaga kitu unachostahili. Au Mungu hakupi kitu unachokitaka kwa wakati, bali anakupa kitu unachostahili kwa wakati unaotakiwa. Unaweza leo unang'ang'ana Mungu akupe milioni, kumbe Mungu anajua ukipata milioni unakuwa chizi wewe. Maana siku tu ulipewa 100,000, ulikuwa unaweka hela mfukoni na 10,000 unaiacha inaning'inia juu hivi, kuonyesha watu wote kwamba wewe ni don. Ukifika mahali wanakula kwa mama ntilie chakula cha buku mbili mbili, unanunua genge lote, unawaambia mimi nawalipia chakula, na hapo umepewa laki hii. Sasa Mungu atakupa milioni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu anajua tu una baiskeli Phoenix, unatembea mtaani unapiga kengele, manake unapiga ile zamani ulikuwa unasema unapiga kumba krrr. Akikupa gari si utavunja watu wewe? Ndio maana Mungu anakuacha kwanza, kwa sababu viko vitu ambavyo ni mpaka akutengeneze. Akishaona umefika hii level ndio aweze kukupatia. Acha kung'ang'ana na kukata tamaa kwa sababu unaona unachokiomba hajakupa. Wakati mwingine kuliko kupiga kelele na kulalamika na kukata tamaa ya kwamba hiki Mungu hajanipa, Mungu hajanipa ndoa, Mungu hajanipa kazi, Mungu hajanipa hiki, mwambie Mungu yaliyo mapenzi yako yatimie. Mwingine unasema Mungu hajanipa mume. Mungu anajua bado unashinda kanisani kuanzia asubuhi mpaka saa 12. Hauna muda wa kumtunza mume. Sisemei kwa mtumishi, nasemea yule ambaye anatokaga nyumbani, anafika pale kwenye kiti anakaa, fanya usafi, anaangalia kucha zake, anaendelea na maisha zake, anaona wanaotakiwa kufanya usafi kanisani ni watumishi, mimi ni mshirika, sitakiwi kufanya kazi. Mungu anakuangalia moyo wako, anajua kabisa unahitaji ndoa, Lakini akikuangalia anajua mwanaume yote anahitaji kunyenyekewa, mwanaume yote anatakiwa utii, mwanaume yote anahitaji kutunzwa, mwanaume yote lazima atakuzalisha na lazima utatakiwa kutunza watoto. Akikuangalia akili yako bado inakwambia kashinde kwa rafiki tangu asubuhi mpaka jioni. Akikuangalia unasema wacha nikashinde kanisani nipoteze muda, anajua bado hujaweza kutunza ndoa. Anaendelea kukuweka store mpaka uweke akili kichwani ndo atakufungua. Hiyo kuna mtu hawezi kusema amina. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu Mungu hawezi kukupa mpaka asome akili yako, aone umefika mahali umejitambua. Akikupa kitu utaweza kukitunza na hautakiharibu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kung'ang'ana upate biashara kubwa. Mungu anajua ukipata biashara inayokupa faida kubwa utanyanyasa ndugu zako. Maana hata sasa hivi unaingiza 200,000 kwa mwezi, ukipigiwa simu unasema niko busy, sina muda wa kuongea. Muulize jirani yako hapo vipi? Tena hiyo busy yenyewe hutaki kuongea, hiyo 200,000 ni mkopo wasongesha. Haleluya. Una deni unatakiwa ulipe. Deni tu unasumbua nalo watu. Mungu ni biashara gani ataifungua kwako? Lazima uweke akili kichwani. Wakati mwingine kuliko kukata tamaa, tafakari kwanza na umwambie Mungu ni nini unakitaka kwangu, au umwambie Mungu kilicho mapenzi yako kitimie kwangu. Biblia inasema mabaya hayawezi kumpata mtu pasipo na sababu. Iko sababu ambayo inasababisha wewe upite hapo, na hiyo sababu ndo unatakiwa uijue. Ikiwa ni sababu ya kimungu, kaa Mungu akutendee. Ikiwa ni sababu ya shetani, piga magoti, omba toba ili Mungu afungue maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Acha kukata tamaa. Narudia tena, acha kukata tamaa. Tangu ulianza kukata tamaa, haujawahi kuona mafanikio. Tena bahati mbaya sasa shetani anachofanyaga, ukishakata tamaa, yani zile sekunde tu za kukata tamaa, mimi nakwambia utapigwa matukio wewe. Ulikuwa unakesha kanisani unaomba, unaanza kuwa mzinzi, unaanza kuwa mlevi, unaanza kuwa msengenyaji, unaanza kiasi cha kwamba ukishakata tamaa kurudi mahali ambapo Mungu alikuwa ameshakufikisha, unafanya hivi. Mwambie jirani yako, wewe usikate tamaa. Mahali ulipo kuna mtu anakesha na kuomba afike hapo. We Mungu amekufikisha, tulia pale na umwambie Mungu mapenzi yako yatimie. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Soma Zaburi ya 119 mstari wa 111. Zaburi ya 119 mstari wa 111.
Kitabu cha Zaburi sura ya 119 mstari wa 111.
Yes.
Shuhuda zako nimezifanya urithi wa milele.
Shuhuda zako nimezifanya
Urithi wa milele.
urithi wa milele.
Maana ndizo changamko la moyo wangu.
Maana ndizo changamko la moyo wangu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni Daudi alikuwa anasema shuhuda za Bwana ndio urithi wake. Na we pale ulipo inatakiwa shuhuda za Bwana ndo ziwe urithi wako. Kila wakati ukizikumbuka shuhuda za Bwana, moyo wako uchangamke, uache kuwa na huzuni. Moyo wako uchangamke, uache kusononeka. Moyo wako uchangamke, uache kuwaza kushindwa. Maana ikiwa Mungu alitengeneza shuhuda kwako, maanake hata sasa bado anatengeneza ushuhuda kwako. Haleluya. Inua mikono yako juu.
Inua mikono yako miwili juu zaidi ya jirani yako. Sema, "E Bwana Yesu."
E Bwana Yesu.
Kuna mtu hajainua mkono juu, nakwambia usipoinua adui atakunyoosha. Inua mkono wako juu vizuri. Sema, "E Bwana Yesu, mchana wa leo tengeneza shuhuda maishani mwangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
E Bwana Yesu, mchana wa leo tengeneza shuhuda maishani mwangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Na kila roho ambayo adui aliiweka ndani yangu ili kunisahaulisha matendo makuu ambayo Mungu alinitendea mchana wa leo, hiyo roho ninaipinga, ninaipinga, ninaipinga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Na kila roho ambayo adui aliiweka ndani yangu ili kunisababisha matendo makuu ambayo Mungu alinitendea mchana wa leo, hiyo roho ninaipinga, ninaipinga, ninaipinga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Haina mamlaka ya kunitesa, haina mamlaka ya kunifunga, haina mamlaka ya kuharibu maisha yangu kwa jina la Yesu.
Haina mamlaka ya kunitesa, haina mamlaka ya kunifunga, haina mamlaka ya kuharibu maisha yangu kwa jina la Yesu.
Kama unaamini sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Huo moto haujafika hata hapo mbele yako. Sema fire ya nguvu mara tatu. Amen.
Amen.
Namba tatu, adui huweka roho ya kukata tamaa kupitia taarifa mbaya juu ya kile unachokifanya. Narudia tena, roho ya kukata tamaa huingia ndani ya mtu kupitia taarifa mbaya juu ya kile unachokifanya. Yaani kuna mtu hapa tu hivi ndani yake, ama kuna siku aliambiwa ndani yako una huduma na utamtumikia Mungu, anasema huyu pastor naye anasema alienda gerezani na anaonekana tu ni mtakatifu fulani hivi, je, mimi itakuwaje? Anavunjika moyo. Halo, kusikia au kufanyia kazi taarifa mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anasikia tu ukifanya biashara, mimi nakwambia Samunge siku moja soko liliungua, anapiga hesabu, mimi nikienda pale Samunge kuchukua kibanda, soko likiungua, je, si nitapata hasara? Kwa hiyo anaacha kupigana. Yaani mimi nilipigwa mpaka nilikuwa siwezi kutembea. Alafu anamwangalia anayemwambia alimpiga, anapiga hesabu, anasema huyu dada mzuri hivi na huyu mkaka mzuri hivi walipigana kwenye ndoa, na mimi naonaga ni wazuri wanapendana. Je, mimi yule kijana wangu si atanivunja miguu? Na kwa sababu hiyo akisikia habari za ndoa anasema subiri kwanza. Lakini kinachomfanya asubiri kwanza sio kwa sababu hataki kuolewa ama sio kwa sababu hataki kuoa, ni kwa sababu ya taarifa mbaya. Mwingine siku moja baba alishuhudia hapa mwanamke ana vikoba sijui 30 na ngapi vikundi, alafu mume wake hajui, anapiga hesabu, mimi nioe mwanamke ana vikundi 30 alafu mshahara wangu 500,000 kwa mwezi, si ataniibia mpaka nguo akauze. Anavunjika moyo, anakata tamaa kabisa ya kuoa kwa sababu amesikia wanawake wana vikoba vingi. Bwana Yesu asifiwe. Taarifa gani mbaya? Haangalii uzuri, yeye anachodili nacho ni taarifa mbaya juu ya anachokifanya. Yaani shetani kazi yake ni kukuonyesha ubaya tu, ni kukuonyesha ubaya tu. Na ndio maana kila wakati ukiona una rafiki ambaye kila siku anakuonyeshaga tu changamoto za kile unachozifanya, mkimbie Na wakaacha kumtafuta Mungu, na Mungu yuko hapa, na baraka zao ziko hapa, na mafanikio yao yako hapa, lakini kwa sababu walisikia taarifa mbaya wakazifanyia kazi, sasa wako mbaya hadi Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwenyewe uko hapa, umeacha kazi kwa sababu ulisikia bosi wako anatoa kafara na haujathibitisha, ukaacha kazi. Na leo uko unaomba Mungu akupatie kazi, kumbe kazi ulipewa, badala ya kuchunguza unachoambiwa umefanyia kazi taarifa mbaya, na ile taarifa mbaya inakufanya leo unateseka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mahali ukipeleka CV yako, mimi nakwambia kwa namna CV ilivyo, kwa namna muonekano wako ulivyo, unapata kazi bila shida. Lakini wewe umeacha kupeleka CV, umekaa na taarifa ya kwamba hiyo kampuni mshahara wake ni mdogo. Wewe uliwahi enda ukapewa mshahara mdogo? Halo? Uliwahi enda? Kwa nini unafanyia kazi taarifa mbaya? Na bahati mbaya sana, unapokata tamaa kwa sababu ya taarifa mbaya, utakuja kugutuka muda umeisha. Yaani siku unakuja kusema ngoja tu nijaribu kupeleka CV, ukifika pale unakuta na bango hakuna kazi. Lakini nafasi uliipata ila kwa sababu ya kufanyia kazi taarifa mbaya, badala ya kutafuta na kuchunguza taarifa ambazo unatakiwa kuzifanyia kazi za maana, umedili na taarifa mbaya, umepoteza kazi. Umedili na taarifa mbaya, umepoteza ndoa. Umedili na taarifa mbaya, umeharibu mtoto wako kwa kinywa chako mwenyewe, kwa sababu tu uliambiwa huyu mtoto wako ni mwizi na hujachunguza. Bwana Yesu asifiwe. Umeanza kutukana, umeanza kusema maneno mabaya juu ya yule mtoto wako, na mtoto wako naye kwa sababu kuna mizimu ya kwao inamuinda asifanikiwe, ametembea kwenye neno lako, mwambie ni jambazi, anaanza kukuibia mwenyewe. Mazoezi nyumbani, mambo kwa ushahidi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Taarifa mbaya. Wewe ni taarifa gani hapo ulipo imekufanya leo unateseka? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine leo na miaka 40, 42, 43, ni binti, haujaolewa kwa sababu tu uliambiwa ukiolewa ndugu wa mume watakufanya wewe ni mfanyakazi wao. Unachumbiwa, unasema mimi ni single mother, nitazaa tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe ni kijana una ndevu mpaka zimeanza kuwa nyeupe, hauoi kwa sababu unaogopa kutunza mke, maana uliambiwa ukioa mwanamke anakuwa chini yako, maana unatakiwa umlee. Na wewe kwa sababu ndani yako una roho ya uchoyo, una roho ya uvivu, wewe ni mnyimi, unagoma kuoa kwa sababu ya taarifa mbaya. Sio kila mwanamke anayeolewa atakutegemea, na sio kila mwanaume anayeoa atafanya kila kitu. Dunia leo wanawake tuna akili timamu. Tuna akili timamu. Tunafanya kazi, tunatunza familia. Tunafanya kazi, tunasaidia waume zetu. Tunafanya kazi, tunasomesha watoto. Tunafanya kazi, tunasaidia kujenga nyumba. Tunafanya kazi, tunasaidia kusomesha watoto. Sio kila mwanamke anafanyiwa kila kitu. Kwa acha kufanyia kazi taarifa mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwani wanaume ambao wanakaaga tu hawapo? Mimi nishamuona mtu anaamka asubuhi, anamfulia mke wake nguo, anamnyoshea, anampasia, anamwandalia chai asubuhi, mke wake anaenda kazini. Na akirudi akifika tu anamvua viatu. Na huyo tumuitaje? Halo? Halo? We ukisema wanawake ni tegemezi, Kwa taarifa yako, hata wanaume tegemezi wapo. Unachotakiwa kuomba wewe ni Mungu akupe mke au mume ambaye ni wa kusudi lake. Maana Biblia inasema mke mwema anatoka wapi? Kama mke mwema anatoka kwa Bwana, hata mume mwema anatoka kwa Bwana. Unachotakiwa wewe ni kuomba Mungu akupe anayetoka kwake. Maana Mungu akikupa anayetoka kwake, automatically atakuwa ni ubavu wako, ni nyama ya nyama yako. Kwa nyama ya nyama yako haiwezi kudhuriana na wewe. Huu mkono unaweza upige mkono mwingine? Haiwezekani, kwa sababu wote ni nini? Ni mwili mmoja. Ila ukikosea ndio inakuramba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mimi ninakuombea Mungu anayetenda kazi kwenye hii madhabahu afungue akili yako. Uache kusikiliza habari mbaya na usikilize taarifa ama ufanyie kazi taarifa ambazo ni za faida kwako, taarifa ambazo zitakufanya upige hatua. Na kuna watu ambao shetani alishawafanya kazi yao ni kuchunguzaga makosa tu. Akifika kanisani hawezi kutaka kusikia shuhuda Mungu anatenda nini kwenye hii madhabahu. Anatafuta skendo ya mchungaji, anatafuta makosa ya watumishi, anatafuta makosa ya watendakazi, ili kupitia yale makosa ajipe uhalali wa kukaa mbali. Sikia nikwambie, kama umefika kwenye hii madhabahu, kaa utulie usikie Mungu anasema nini juu ya maisha yako. Kaa utulie usikie Mungu anataka kufanya nini kwenye maisha yako. Acha kufuatilia watu, maana watu watakupoteza. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia hilo ni nini kifanyike? Unapopata taarifa yoyote, Bwana Yesu asifiwe, kabla ya kuichukulia hatua, ichunguze, ina ukweli au haina ukweli? Na kama ina ukweli, ni wa faida kwako ama ni wa hasara? Ikiwa ni wa faida, songa nayo mbele. Ikiwa ni wa hasara, kimbia. Lakini usikimbie kabla ya kuchunguza. Bwana Yesu asifiwe. Aya, waliosema kanisa limefungwa, limefungwa? Limefungwa? Limefungwa. Lakini kwa sababu ya kusikia bila kufanya utafiti, leo shetani amewajaza kwenye 18. Kuna watu saizi wameshapoteza kazi, kuna watu saizi wameshatobolewa macho kwa sababu walimkana Mungu kwa sababu ya taarifa za kusikia, na kwa sababu hiyo maisha yao yameharibika. Mungu anayetenda kazi kwenye hii madhabahu akuheshimishe kwa jina la Yesu. Na kila taarifa mbaya ambayo adui anaitengeneza ili kuharibu msimamo wako, hiyo taarifa ninaibatilisha kwa damu ya Yesu, ninaisambaratisha kwa jina la Yesu. Haitakuwa na nguvu maishani mwako, haitakuwa na nguvu kwenye familia yako. Haleluya.
Amen.
Wewe ambaye unakata tamaa utatuangalia kwa mbali. Soma Wathesalonike wa kwanza 5:21.
Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 21.
Yes.
Neno la Mungu linasema, jaribuni mambo yote,
Inasema nini? Jaribuni mambo yote,
lishikeni lililo jema.
lishikeni lililo jema.
Jema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio kila taarifa utaifanyia kazi. Ichunguze na uijaribu. Unapoichunguza ukiona inafaa, ni njema kwako, ishike. Ukiona umeichunguza na sio njema kwako, maana ile sio jambo jema, achana nalo. Bwana Yesu asifiwe. Soma Ayubu 34 mstari wake wa 3 hadi wa 4. Ayubu 34 mstari wake wa 3 hadi wa 4.
Kitabu cha Ayubu sura 34 mstari wa 3 hadi wa 4.
Yes.
Kwa kuwa sikio huyajaribu maneno,
Kwa kuwa sikio huyajaribu maneno,
kama vile kaakaa lionjavyo chakula,
kama vile kaakaa lionjavyo chakula,
na tujichagulie yaliyo ya uelekevu,
na tujichagulie yaliyo ya uelekevu,
na tujue wenyewe yaliyo mema,
na tujue wenyewe yaliyo mema.
Amen.
Sio kila unachokisikia utakifanyia kazi. Maana hata ukipika chakula, kabla ya kukiepua huwa unaonja. Kinachokufanya uonje ni kwa sababu unataka kujua, je, ni kitamu? Je, kinafaa? Je, niongeze ama nipunguze? Na tukishajiridhisha ndipo pale huwa tunaepua chakula. Ndivyo hivyo hivyo. Habari yoyote unayoisikia ichuje kwanza, ione je, inafaa kwa ajili yako, na kama haifai achana nayo, songa mbele.